Maswali kuhusu mahali walipokuwa wafanyakazi waliohusika na usalama usiku wa Alhamisi wakati moto uliteketeza bweni la shule ya Hillside Endarasha na kuua wanafunzi 21 yameibuka.
Tuko na forensic team, tuko na counselors.
Idara ya ujasusi ambayo imekita kambi kwa siku ya sita imeanza kuchunguza madai kuwa matroni wa bweni hilo hakuwepo usiku huo. Na ilipokuwa maandalizi ya mwisho katika makafani ya hospitali ya Naromoru Level 4, wazazi waliopoteza watoto walikusanyika wakisubiri kuona miili ya watoto wao ili kupata utulivu wa kihisia. Timu kutoka mashirika mbalimbali kama KEMRI, Msalaba Mwekundu, serikali ya kaunti ya Nyeri, kikosi cha DCI na mwanasayansi mkuu wa serikali walipatiwa maelezo kuhusu mchakato huo kabla ya kuanza rasmi. Hata hivyo, uchunguzi huo uliahirishwa baada ya wazazi kuomba kuona miili ya watoto wao.
We have a big team of doctors, investigators, and analysts from KEMRI and from government chemists. And it's a hope that with that team we'll be able to finish the autopsy tomorrow.
Oduor alieleza kuwa uchunguzi utaanza kesho na kutakuwa na timu kubwa ya madaktari na wataalam kutoka KEMRI na mkemia mkuu wa serikali ili kuharakisha mchakato huo.
We have many relatives who are coming in and they want to view the body. So we decided that to give them closure, so that now we can start the process. Autopsy is a process which involves families also. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day to day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh.
Familia za waathiriwa pia zilipewa usaidizi wa kisaikolojia baada ya kutazama miili ya wapendwa wao ili kuwasaidia kukabiliana na mshtuko mkubwa wa kihisia kutokana na janga hilo. Uchunguzi wa miili unatarajiwa kubaini chanzo na namna ya vifo vya waathiriwa na kuunganisha ushahidi unaochukuliwa katika shule ya Hillside ambayo imefungwa kwa sasa. Wakati huo huo, jamii ya Endarasha imetangaza maandamano yatakayofanyika kesho wakidai ripoti ya serikali kuhusu idadi ya wanafunzi waliopoteza maisha kwenye moto wa bweni inakanganya. Kwa upande wa serikali, Wizara ya Elimu imeonya shule ambazo hazifuatilii sera za usalama na kutangaza kuanzisha msako wa shule za msingi na sekondari za awali kuanzia wiki hii ili kuhakikisha majengo yao yanakidhi viwango vya usalama vinavyotakikana. Mariam Jahid, K24, Nyeri.